Roho Mtakatifu.
Ezekiel 36 mstari wa 7 inasema, basi Bwana Mungu wasema hivi,
Ndiyo. Basi Bwana Mungu asema hivi,
nimeinua mkono wangu kusema,
mimi nimeinua mkono wangu nikisema hivi,
hakika mataifa walio karibu nanyi
hakika mataifa yaliyo karibu nanyi pande zote
pande zote, wao watachukua aibu yao.
watachukua aibu yao.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema,
Lakini ninyi enyi milima ya Israeli,
ninyi enyi milima ya Israeli,
mtachipuza matawi yenu
nitayachipuza matawi yenu
na kuwapa watu wangu Israeli
na kuwapa watu wangu Israeli matunda yenu,
matunda yenu, maana wakaribu kuja.
maana yu karibu kuja. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu, sio neno langu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi anasema, Mungu wa Israeli anasema, ameinua mkono wake kwa ajili yako wewe. Anasema hivi, aibu ambayo majirani zako ama mataifa walikubebesha, mateso uliobebeshwa, magonjwa uliobebeshwa, umaskini uliobebeshwa, udhambi uliobebeshwa, matendo ya aibu uliobebeshwa, yatawarudia wao mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kilikuwa ni kipindi ambacho Yuda ilikuwa katika kilio kikubwa. Na Yuda walipokuwa kwenye kilio kikubwa, Mungu akawatazama. Na Mungu alipowatazama akagundua ya kwamba wana uhitaji msaada. Ndipo akakuja akamuinua Nabii Ezekieli akasema, e mwanadamu, sikia, naenda kuinua baraka juu ya watu wangu, na aibu iliyoletwa katika taifa langu nitaiondoa, na wale mataifa walioikusanya aibu wakaileta juu ya Israeli wataichukua aibu yao. Na Mungu kwa kuwa anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, akasema ya kwamba watu wangu hakika nitainua mkono wangu juu yao. Na bila kuinua mkono wa Mungu juu ya Israeli, ina maana hizi aibu zote, haya mateso yote, huu ugonjwa wote, hizi taabu zote, haya manyanyaso yote, na miungu wanayoiabudu na sanamu wanazoziabudu, lazima zitawapa shida. Bwana tusaidie sana. Ndipo Mungu akazungumza na Nabii Ezekieli akasema, na useme na watu wangu, e mwanadamu, na ukawaambie ya kwamba aibu ya mataifa haitowakaribia, bali mataifa wataichukua aibu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kila siku kuwepo hospitalini, unadungwa sindano, unameza vidonge kama muasirika wa ukimwi. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Tukiangalia maisha yako sio hayo. Hiyo ni aibu ya mataifa, watu wasiomjua Mungu. Wewe unayemjua Mungu unatakiwa kuwa mtu mwenye afya njema, unatakiwa kuwa mtu mwenye furaha, unatakiwa kuwa mtu mubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia wamjuao Mungu ndio watu wamebeba matatizo ya umaskini, ndio watu wamebeba matatizo ya kutokuwa na kazi. Kuna nini hapo kati kimejificha? Lazima ipo aibu iliyojificha hapo ndani. Yawezekana kuna aibu imejificha kwenye maisha yako na wewe unaona upo salama, lakini nakuja kutangaza ya kwamba hiyo aibu ya mataifa, watu wasiomjua Mungu, lazima itaondoka juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine wanaishi maisha wanayoyaishi sio destiny yao. Kila kitu unakipata umekwisha kustruggle ya ajabu. Umepata katoto kwa kustruggle, kanasoma kwa kustruggle, kakimaliza shule kupata kazi ni struggling too much. Acha nitangaze ya kwamba mataifa watachukua aibu yao. Acha nitangaze, mataifa watachukua aibu yao. Wachawi watachukua uchawi wao. Waganga watachukua walivyozindika kwenye maisha yako. Mapepo yatachukua mapepo yao, watajua wataangamia wapi.
Wanajua njia watakayopitia, maana njia waliotokea wanaijua na walikotoka wanakujua. Kwa watachukua kilicho cha kwao. Na kama liko pepo limeyakamata maisha yako, na liamuru kwa uwezo wa neno la Mungu, na hilo pepo lianze kukuachia, uzima wa Kristo ukaingie ndani ya maisha yako. Unajua kuna maisha tunayapitia, kila mmoja akijiangalia hali yake unasema hapana, hapa namhitaji Mungu. Walioko duniani wanasema mwende kwa wataalamu mkasafishe nyota. Hawaisafishi nyota, bali wanaichafua nyota. Wale hawajaumba nyota, hawajui matokeo ya nyota. Nyota husafishwa na neno, nyota husafishwa na nyota yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni nyota ya asubuhi iliyong'aa asubuhi. Haleluya. Kwa yeye kama nyota ana uwezo wa kuisafisha nyota nyingine. Biblia inasema kwamba yule nabii mchawi Balaamu alipoliona taifa la Israeli akasema, na nimeiona nyota imesimama katikati yao, naiona nyota inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa yeye alitumwa kulaani nyota ya Israeli. Alipoenda kulaani nyota ya Israeli, akaiona nyota inaitwa Yesu Kristo, akaiona nyota ipo juu ya Israeli. Kwa hiyo hakulaani Israeli, bali akasema, na nimeiona nyota katikati yao imesimama, nayo ni nyota ya asubuhi. Acha nitangaze ya kwamba asubuhi yako itakuwa yenye mwanga, asubuhi yako itakuwa yenye neema, asubuhi yako itakuwa yenye kibali, asubuhi yako haitakuwa ya machozi tena. Natangaza kwa jina la Yesu. Wewe uliyekanyaga madhabahu hii jioni ya leo, naona asubuhi yako sio ile uliyoamka nayo, inaenda kubadilika. Yapo mambo mengine hatutakiwi kubembeleza, inatakiwa tuamuru na itokee. Kama neno la Mungu linaishi ndani yetu, basi na tufanye kazi sawasawa na neno lile. Neno tulitume lende likafanye mambo makubwa. Isaya anasema ile 59 ya kwamba nalo neno limeshuka kutoka juu mbinguni, halitarudi huko, bali limetumwa kuyatimiza mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni, na haliwezi kurudi bila kutimiza mapenzi yake. Na neno la jioni ya leo limekuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Litaondoa ugonjwa uliokutesa, litaondoa umaskini uliokutesa, litaondoa hiyo dhambi iliyokutesa, litavunja hiyo laana ya ulevi, litapasua hayo makaburi waliokuzika ndani, litapasua hiyo roho ya umaskini. Kuna watu wengine kile unachokianzisha kinakufa akifiki mwisho. Ni ishara kwamba umezikwa makaburini wewe na mambo yako. Sasa nakuja kuamuru kwa uweza wa neno la Mungu, kila kilichozikwa na kukamatwa acha kiachiliwe jioni ya leo. Milima iliyomeza vitu vyako acha ivitapike leo. Mlima wako uinuke, mti wako uchipuke, matunda yako watu wa yale. Kuna watu wanasubiri wale matunda yako, hawayaoni kwa sababu lishagazikwa. Lakini natangaza hakuna kifo wala kaburi litakaloweza kuyameza maisha yako na vitu vyako. Jioni ya leo ni jioni nyingine ambayo nimesimama kutangaza ya kwamba kaburi uliomeza maisha ya wana wa Mungu, wewe hutoweza kufanikiwa, bali utatapika jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Aibu ya mataifa walioinua juu ya maisha yako haitakuwa aibu yako, bali wataichukua kwa sababu si ya kwako, ni ya kwao wao. Sema, aibu walioiweka kwenye maisha yangu naiondoa, inawarudia wao. Maana maandiko yamesema ya kwamba mataifa wataichukua aibu yao, wataondoka nayo, na wewe utachipuza, miche yako itachipuza matawi, na matawi yatazaa matunda, na wana wa Israeli watazaa, watakula matunda yako. Ina maana ni muda mrefu nyumba yako hawaoni baraka zako, ni muda mrefu mwenyewe huoni baraka za mikono yako, lakini nakuja kutangaza ya kwamba kile utakachokigusa kwa mikono yako, kiwe kikubwa kiwe kidogo, utaanza kula matunda ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Sio mimi nasema, bali ni Bwana wa majeshi asemaye haya. Haleluya, haleluya. Ni neno la Mungu ya kwamba Miche yenu, miti yenu itachipuza. Maana yake ilikuwa imesinyaa. Tulikuwa tunaona ukame. Kila ukipita unaona ukame. Kila ukienda unaona ukame. Kwenye biashara ukame, kazini ukame, shambani ukame. Bwana Yesu atusaidie sana. Hasa vyote vile vinaenda kufutwa, bali Bwana wa majeshi anaenda kuachilia neema ya namna nyingine. Sema nitachipuza. Sema nitachipuza. Na matawi yale yatazaa matunda. Sema nitachipuza. Mikono yangu itafanikiwa. Mikono yangu itabarikiwa. Nitakachokigusa kitabarikiwa. Nitakachokifanya kitainuliwa, kitabarikiwa. Nitafanikiwa kwa kila njia zangu zote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, wewe ndiye shina la kweli na wewe ndiye mzabibu wa kweli, na mimi ni tawi. Na umesema kwamba matawi yetu yatachipuza na yatazaa matunda, na Israeli watakula. Ina maana mimi nitachipuza, nitazaa matunda, watoto wangu watakula, ndugu zangu watakula, jirani zangu watakula, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna hasara tena kwenye mikono yangu, hakuna mapooza tena kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe amini, nimekuambia nakuja kutangaza kila ubaya ulioinuka juu ya maisha yako. Mimi nasema mwisho ni jioni ya leo. Kila aliyeinuka kudhulumu haki yako, napeleka malaika wa Bwana na upanga akamshughulikie kule alipo. Wewe nikisema Bwana amshughulikie, usiseme atamshughulikiaje. Wewe jiulize, angalia namna gani wameshughulikia maisha yako. Wamekuweka kwenye kilio, umekuwa mama mwenye msiba wa kulia, baba wa kulia tu. Kile unachokifanya hakiende, sababu kuna watu walijishughulisha na maisha yako. Sasa na mimi kwa uweza wa neno la Mungu na kwa wito Bwana alioniita, na mtuma malaika na upanga akashughulikie kila aliyegusa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyeshikilia haki yako Bwana akamshughulikie. Kila aliyegusa watoto wako Bwana akamshughulikie. Kila aliyejaribu kugusa tumbo lako Bwana akamshughulikie. Kila aliyeharibu mafanikio yako Bwana akamshughulikie. Ninavyoongea ndivyo inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Naisikia mamlaka inayoniruhusu kuongea. Nasikia uwezo unaoniruhusu kuongea. Ile nguvu ya kifrimaso niliyoatamia maisha yako naiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mpinga Kristo naiondoa kwa jina la Yesu. Nguvu zote za Illuminati nazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Operation ya kipepo naipinga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi na malaika wako wakashughulike juu ya maisha ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, na nguvu zako zikapite kwa kila mmoja. Aibu ya mataifa na iondoke, mateso waliokupa na yaondoke, magonjwa waliokupa na yaondoke, ishara zote za kutokufanikiwa ziondoke kwenye maisha yako. Nyota yako na ing'ae popote utakapopita, upate kibali kila utakakokwenda. Na amuru uweza wa neno ukatembee kama moto, ukatembee kama kimbunga, ukatembee kama upepo. Roho Mtakatifu akihusika, iendi kasambaratishe kila ngome iliyogusa maisha yako, iwe kwenye ulimwengu wa roho, iwe kwenye ulimwengu wa mwili, wakapigwe na kusambaratishwa. Kila aliyehusika juu ya maisha yako, Bwana amtembelee kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana naongea unachukulia utani, lakini nasikia inafanyika. Aliyesema utakufa wewe, utamzika wewe, utashuhudia kaburi lake. Yale maombi mnayoomba, acha adui aishi siku nyingi. Adui yako hajaanzisha vita vya wadui wewe uishi, ameanzisha vita ili wewe ufe. Hasa mimi natangaza kwamba aliyekutangazia kufa na mtangazia kuzikwa. Yeye alikutangazia kufa na mtangazia kuzikwa yeye, na ndivyo itakavyotokea. Wenda kama Mungu wa Israeli hayupo.
Kama Mungu nayemtumikia hayupo, hayupo. Lakini kwa kuwa naamini yupo, na ndivyo inaenda kutokea. Kila aliyechukua haki yako, akachezea haki yako, akachezea nyota yako, akachezea maisha yako, na musambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, ni jioni ya maombi. Ni jioni ya mashujaa kuinuka na ushindi. Ni jioni ya baba mmoja kuinuka na ushindi. Yawezekana wewe ni mgeni mahali hapa, lakini ndivyo Bwana alivyo. Mimi natangaza na itakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama yupo mganga popote anayeloga maisha yako, yupo rafiki ndugu yoyote anayechezea maisha yako, haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, haijalishi ni mke wako, kama nasubutu kukuchezea wewe uliyekanyaga hapa na utukufu wa Bwana uko hapa jioni ya leo, acha Bwana apite nao kwa jina la Yesu Kristo. Acha Bwana apite nao kwa jina la Yesu Kristo. Acha Bwana apite nao. Sema Bwana pita nao. Bwana pita nao. Maisha yangu uyainue, lakini Bwana upite nao. Usiwaache kuwa hai. Maana ukiwaacha hai tena watapanga vita mpya. Sikia. Unashangaa mtu anaanguka chini, kichwa kinauma, na wachungaji wanakuja, ameshakufa. Halafu tunaomba maombi, Bwana alitoa tena ametoa. Kuna vingine Bwana hajatoa. Bwana kama alikutoa wewe uje hapa duniani, umeshafanya mangapi? Umeacha ukumbusho upi kwenye hii dunia ya Mungu? Hata kuokoka vizuri hujaokoka, hata Roho Mtakatifu hujapokea, kuifanya kazi ya Bwana hujaifanya, hata sadaka ya maana hujatoa madhabahuni. Wewe unakufa unaenda wapi? Alafu tunasema Bwana alitoa na tena Bwana ametoa. Bwana achukue mababu na wahenga, asikuchukue wewe. Wewe una nguvu za kutumikia taifa. Bwana asifiwe sana. Una nguvu za kubadilisha, kuombea taifa la Tanzania likapata ushindi mkubwa. Bado wewe una nguvu, una haki ya kuomba kwa ajili ya taifa. Bwana kaleta mageuzi. Juzi nilikwambia serikali inaweza ikamchukua kibaka ikamweka mabusu, akatoka tena akarudi mtaani akafanya ubaka wake, akabaka tena, akakaba watu. Akachukua jambaza akamweka, akamkatia na kifungo miaka 10. Akitoka kula anachukua silaha tena anaenda kufanya ujambazi. Lakini neno la Mungu likipita kwenye mtaa wa majambazi, wakiokoka wanafanyika wainjilisti wakubwa, wakiokoka wanafanyika manabii wakubwa, wakiguswa na neno wanafanyika wainjilisti wa kimataifa. Na ndivyo ilivyo. Hata kama ulishindikana kwa ukoo wa baba yako, mimi natangaza jioni ya leo utafanyika mbegu ya ushindi katika ukoo wa baba yako. Wewe utapeleka habari njema. Aibu walioileta kwenye maisha yako wakaisogeza hapo ulipo, naenda kuitangazia inyamaze kimya, maana wewe ni mshindi, wewe si wa kulia. Aibu yao wataichukua kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu likipita kwenye maisha yako halitaacha salama vilivyoharibu maisha yako, linaenda kuyatengeneza maisha yako. Ile aibu waliokubebesha, hayo magonjwa waliokubebesha, umaskini waliokubebesha, kufanya kazi bila kuona mafanikio, kufanya biashara kuona hasara tu, hizo roho zote nazikusanya kwenye furushi moja, zinatupwa kwenye moto unaowaka pale Jehanamu, na mapepo yao na majini yao na ndoto mbaya na waliokufa wanaokusumbua kwenye ndoto, na kusanya vyote kinachofananishwa na mateso juu ya maisha yako, na kikusanya kwenye furushi moja. Kama Bwana aishivyo mbinguni, hiyo aibu iondolewe na jirani yako aichukue, mataifa waichukue, haitakuwa ya kwako hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, haitakuwa ya kwako hiyo. Ya kwako ni baraka za Bwana. Haleluya. Ya kwako ni baraka za Bwana. Waimbaji wametuimbia wimbo mzuri sana. Haleluya. Naomba na wewe katika wimbo huu jiconnect, alafu anze kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametuimbia hivi: nimeziona baraka zako, nimezigusa, nimeuona mkono wako Umenigusa. Anza kujiconnect kule, hizi baraka zikufikie, mkono wa Bwana ukuguse. Panda kiwango cha kumtazama Bwana, panda kiwango cha imani. Tunapoenda kuingia kwenye maombi, Bwana afungue maisha yako. Ni kwa nini Mungu anasema ya kwamba matawi yao yatazaa matunda? Ni kwa sababu yalikuwa hayazai muda mrefu. Mungu hakushusha neno tu, bali neno lilikuja kuwapa vile vilivyokufa kwenye maisha yao. Na Mungu kama ameshusha neno jioni ya leo, anasema ya kwamba na matawi yenu yatazaa matunda na Israeli watakula matunda. Ina maana vilikuwa havizai, matawi yako yalikuwa yamenyayuka, yalikuwa ni muda mrefu hayatoi machipukizi yanayoweza kuzaa matunda, lakini matawi yako, miti yako, jioni ya leo natangaza neno ya kwamba inaenda kuzaa. Matawi yako ni mikono yako, matawi yako ni kazi unayoifanya, ni watoto wako ambao huoni matunda yao, ni ndugu zako ambao huoni matunda yao, lakini jioni ya leo kwa uwezo wa neno la Mungu utaanza kuona matunda ya kile unachokifanya. Atakayeinuka kinyume cha hilo atakutana na upepo wa nguvu za Mungu, utampeleka mbali na maisha yako. Sawa sawa na Bwana anavyosema kwenye 7, na basi angalia mataifa, kwa kuwa mkono wa Bwana uko juu yenu. Na anasema Bwana, mataifa wataichukua aibu yao, wataondoka nayo. Biblia inaniambia hivi kwenye kitabu cha Yoshua, ile Yoshua 1, ile Yoshua 5 na mstari wake wa 9, anasema hivi: Bwana Mungu akamwambia Yoshua, e Yoshua mwana wa Nuni, aibu yote ya Kimisri iliyokuwa juu yako nimeiviringisha leo. Hebu wasomee, wasifikiri kwamba naongea tu. Naiviringisha leo iliyokuwa juu yenu. Tunataka kuongea leo, kuviringisha uchafu wote leo, kuharibu kila nguvu za giza zilizotesa maisha yako leo. Aibu ya magonjwa leo inaviringishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yoshua 5 mstari wa 9 anasema, Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana na akamwambia Yoshua,
siku hii ya leo
siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya Wamisri
nimeiviringisha hiyo iondoke juu yenu.
na iondoke juu yenu,
Kwa hiyo jina la mahali hapa likaitwa Gilgali hata hivi leo.
na jina la mahali hapa litaitwa Gilgali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia nikwambie, neno la jioni ya leo limebeba nguvu ya uponyaji, limebeba nguvu ya baraka, limebeba nguvu ya ushindi, limebeba nguvu ya urejesho, limebeba nguvu ya kuinua vilivyopotea vikarejea, hata kilichokufa kipate uhai leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma ile Ezekiel anasema mataifa wataichukua aibu yao na mkono wa Bwana utakuwa juu yetu. Alafu baada ya aibu yao kuondolewa, ndipo matawi yatachipuza na kuzaa matunda. Hiyo aibu, matawi hayawezi kuzaa matunda wakati aibu iko juu yako. Yoshua kabla hajala viliwa vya nchi, Mungu akamwambia, Yoshua, umeikanyaga nchi ya Kanaani. Sasa uwezi ukaanza kula chakula cha nchi ukaiacha mana ng'ambo ya Yordani, alafu kaingia hapa ukaanza kula mema ya nchi, ukaanza kula viliwa vya nchi. Juu yako pakiwa aibu ya Wamisri, pakiwa laana za Kimisri, pakiwa mateso ya Kimisri, lazima niviondoe juu yako, ndipo uanze kula viliwa vya nchi. Mungu alifanya operation kwanza ya kuiondoa aibu iliyokuwa juu ya Israeli. Bwana tusaidie sana. Tukiangalia habari za nabii Ezekieli, anasema Mungu anamwambia hivi, naenda kuondoa aibu ya mataifa, mataifa watachukua aibu yao kabla nyinyi hamjaanza kuzaa matunda, kabla matawi yenu hayajaanza kuzaa matunda. Lazima nidili na ile aibu, nidili na yale magonjwa, nidili na yule umaskini, nidili na yale mapepo, nidili na vimbwengu na majini yote na miungu yote ya Wakalidayo na wageni iondoke na vinyago, aabudiwe Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi.
Atakapokuwa naabudiwa, ina maana miche yenu itachipuza matawi na matawi yenu yatazaa matunda na Israeli watakula matunda. Tukiunganisha na Yoshua, anasema hivi, Yoshua, huwezi kula chakula cha mema ya nchi ya Kanaani wakati aibu ya Kimisri ipo juu yenu. Hakika siku ya leo kabla hamjaanza chuma na kula, na iviringisha aibu hiyo na iondoke juu yenu, mupate kula bila kuwa na aibu. Maana ukipokea baraka za Bwana wakati aibu ya mapepo, aibu ya magonjwa, aibu ya umaskini bado ipo juu yako, utastruggle, zile baraka zitaharibiwa. Ila leo nakuja kutangaza hivi, Bwana anadili na aibu yote, anadili na kile kilichoharibu, anadili na kilichoharibu future yako, anaanza kudili nacho. Na wewe baada ya ukombozi unaenda kumuona Bwana. Sema tutakula. Sema nitakula. Mimi na nyumba yangu tutakula. Mataifa watachukua aibu yao. Mapepo yatachukua mapepo yao. Wachawi watachukua uchawi wao. Waganga watachukua mahirizi yao. Wabaya watachukua mabaya yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia mpendwa, tutembee rohoni ili tuweze kushinda. Jumatano nilikuambia hivi, ibada za kati ni ibada muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Ndugu zetu Waislamu, hata ukienda kwenye duka lake ishafika muda wa kusali, analifunga duka. Anakuambia nisubiri naenda kuswali kwanza. Baada ya swala nakuja nikupe mzigo. Hata kama una milioni 50. Lakini wewe uko radhi na ibadani usije, ung'ang'anie kule dukani. Na siku nang'ania ndio siku hauuzi na ndio siku vimbwengu vinachukua vinaharibu. Lakini jifunze kupiga hatua. Saa ya ibada ikifika, funga duka. Kama ni siku ya ibada, unajua leo ni siku ya ibada, kazini kwako, kama unajua una kazi nyingi, basi kesha nazo. Nyingine uwai mapema kwenye kompyuta yako, piga kazi ije kufika saa 7, saa 8 umeshamaliza, saa 11 umeshakanyaga hapa, unamwabudu Mungu wako. Ikifika Jumapili ni kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda katikati ya wiki. Ukikosa hata ibada moja katikati ya wiki, umepoteza utajiri wa vizazi vyako vinavyokuja. Maana neno la Mungu linatengeneza utajiri kwenye vizazi vyako mpaka vizazi 5 na 10. Leo tunateseka kwa sababu baba zetu waliangukia miungu, walikimbia kwa waganga sana, wakawa washirikina sana, wakafanya matambiko sana, wakaabudu miti na sanamu sana, wakaabudu mizimu sana. Ndio maana tunateseka mimi na wewe. Lakini ingalipo neema kwa wale watu wake, neema kama ingalipo na ipo sasa, acha mimi na wewe tupige hatua ili tuweze kuokoa vilivyobaki, tuokoe kizazi chetu. Mimi na wewe tukisimama vyema, kizazi chetu hakitapata mateso kama uliyoyapata wewe. Kizazi chako hakitapata mateso kama uliyoyapata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niseme hivi, mama yangu mzazi alisimama sana na Mungu. Ndio maana kuna matunda mimi leo ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikutokea kwenye kizazi cha ujambazi, sikuzaliwa kwenye nyumba ya waganga, sikuzaliwa kwenye nyumba ya wapiga ramli. Nilizaliwa kwenye nyumba watu wanaomjua Mungu. Ndio maana mpaka sasa utayaona matunda ya huyu mama aliyenizaa akiwa katika utukufu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Piga picha utakaposimama na Mungu, ni kitu gani kitatokea? Haleluya. Wengine mnasema mimi nataka tumbo langu lizae maprofesa, wengine madaktari, wengine mawaziri, wengine wabunge. Omba basi hata kwenye tumbo lako atokee hata nabii mmoja wa mataifa. Omba basi kwenye tumbo lako atokee hata mtume mmoja atakayeenda kufundisha habari njema watu wakaokoka. Omba basi Mungu tumbo lako lizae hata mwinjilisti mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo maombi twayaomba kwa sababu macho yetu yanaangalia dunia na vinavyojaza dunia.
Hatuna maono ya kuangalia ndani ya mbingu. Japokuwa mbingu ndio zimeleta vyote duniani. Mbingu ndio zilinena vyote viwepo na vikawepo. Ila tukizitazama mbingu zaidi, tukamtazama Mungu zaidi, tukaliangalia neno zaidi, naona maisha yetu hayatakuwa yale tunayoyawazia ya kila siku ya hapa. Yesu mwenyewe akasema, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, vitu vingine vitakuja, mtaongezewa. Hasa wewe unatafuta ufalme wa Mungu sana au unatafuta pesa sana? Sijasema usitafute pesa sana. Haleluya. Ukitafuta pesa utakuwa tajiri. Na ukitoa sana Mungu atakubariki zaidi. Pia ukilitafuta neno utaimarika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usifikiri ukipanda maombi sana bila kumtolea Mungu kuna baraka za maombi na kuna baraka za kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mama mmoja kwenye nchi jirani hapa. Yule mama alikuwa ni mama ana uwezo mzuri sana, na mume wake alikuwa na kazi nzuri. Lakini huyu mama kila Jumapili akienda kanisani anavaa kitenge chake kizuri cha bei kubwa. Wakongo wanajua vile vitenge vya bei kubwa. Akishapiga kitenge chake kizuri, yule mama anapita kanisani, amekunja mkono hivi, akifika kwenye chombo naye anakuja anasema amemtolea Bwana naye na masana. Kumbe ametoa nini? Hewa. Hana sadaka mkononi. Yule mama kafanya hivyo maisha yake yote. Na huyu mama alikuwa ameolewa, yupo kwenye ndoa, lakini hajawahi kupata nini? Mtoto. Akaenda mpaka mwaka wa 9 hajapata mtoto. Hasa siku moja, hiyo miaka yote anaendaga kanisani amevaa vizuri nguo ya maana, kiato cha maana na maringo yote, akienda natoa hewa. Hasa Mungu akasema mimi nikomesha wajinga. Yule mama akapata ujauzito. Alipopata ujauzito miezi 9 anahenya henya. Wamama mnajua ujauzito jinsi unavyosumbua. Miezi 9. Hasa ikafika siku ya kujifungua, anaenda leba. Alipofika leba, daktari akipima anaona mtoto yuko vizuri tu, mapigo yako sawa, kila kitu kiko vizuri, pressure iko sawa, iko normal. Alienda kupush, anapush, anapush. Ya kwanza kapushi, maji yakatoka. Ya pili damu zikatoka. Ya tatu ikatoka upepo mkubwa. Alafu kikatoka kijiwe ndani ya tumbo. Alafu daktari kuona ni jiwe na lile jiwe nao likajisapia, hakuliona tena. Alafu malaika akamtokea yule mama, anaanza lia, Mungu, miezi 9 yangu ya ujauzito tena imekuwaje? Mungu wewe huna huruma, wewe Mungu ni muuaji. Malaika akamtokea usiku akamwambia, we mama, kumbuka ulivyokuwa unanidanganya madhabahuni, unakuja unatoa hewa, unadanganya wachungaji kwamba umetoa sadaka. Kumbuka, kumbuka. Kumbuka wewe mama, kumbuka. Alafu akamwambia, nakutuma kuanzia leo, inuka hapo ulipo, uzunguke makanisa yote uko naongea kwamba mimi nilikuwa namtolea Mungu hewa, lakini kitenge kizuri nimevaa. Kwa Mungu ukipanda kitu chema utavuna kitu chema. Tuko sawa sawa. Huyu mama nilimshuhudia sehemu anaita Uvira, anashuhudia vizuri sana kanisani, kwenye kanisa la TAG moja kubwa pale Uvira. Yule mama anaongea, Mungu anisamehe, nilimdanganya Mungu, na baadaye nikaona kwamba Mungu ndiye muongo. Nikawa nasema pesa yangu nitolee wachungaji wale tu, wewe unitolee mimi. Utoe usitoe, mimi nitakula nitaishi. Na sitegemee utoe ndio niishi. Maana sijaitwa kwa ajili ya sadaka yako, nimeitwa kwa kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata ukifika na shida sikuambie toa sadaka ndio nikuombee. Hapana. Jukumu langu nalijua, wito wangu naujua. Kwa kutoa sadaka ni haki yako, sio mimi nikufundishe kutoa sadaka, hapana. Haleluya. Kwa mkipanda haba mtavuna haba. Na mkipanda kitu kinachoonekana, mkipanda mbegu njema mtavuna vitu vyema. Nataka tuombe maombi yaliyobeba mbegu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakuambiaga kila siku, unapoingia kanisani kwenye maombi yako, beba sadaka. Maombi yako yafanyike, yaungane na ile sadaka. Maana haya maombi yanapokuja kuleta majibu, yanaleta majibu tofauti na yule mtu aliomba tu mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Jitahidi sana. Tunaingia kwenye kula. Sasa lazima aibu iondoke juu yako. Nafikiri kuna mtu amenielewa hapa. Kuna mtu ananielewa hapa jioni ya leo. Tuache ujanja ujanja, hata nyumbani kwako acha ujanja ujanja. Kwenye biashara zako acha upigaji pigaji, acha ujanja ujanja, rizika na kidogo. Ukiendekeza ujanja ujanja utakosa vyote. Wakina baba turizike na wake zetu, tusiwe wajanja wajanja. Wakina mama rizika na waume zenu, msiwe wajanja wajanja. Tuko sawa sawa. Mikono yenu isipokee rushwa sana. Utapokea rushwa sana, mwisho wake na wewe mwenyewe utakuwa rushwa. Diri zitageuka madirisha tusipobadilika. Tunataka ingia mahala penye kula na kupokea. Kwa lazima aibu iondoke. Lazima takataka ziondoke. Lazima mauchafu yote yaondoke. Alafu ndipo Bwana aiondoe aibu juu yako. Yoshua amesema ya kwamba hivi leo Yoshua, naiviringisha aibu ya Wamisri iondoke juu yako. Na hapa hivi leo pataitwa Gilgal. Maana yake watakula, watamuona Bwana. Baraka za Bwana wanazianza Kanaani. Kona wewe uwezo kaingia Kanaani, uwezo kaanza kula vile vya Mungu. Sawa sawa na neno linavyosema kwamba kwanza nitawaondoa mataifa waondoke na aibu yao, na baada ya kuondoka na ile aibu yao, ndipo mimi Bwana nitakuchipuza wewe kama tawi, utayazaa matunda, na yale matunda utakapokula na nyumba yako watakula, na Israeli wote watakula. Tukiangalia Mungu anaanza na nini? Anaanza na kuondoa aibu, anaanza na kuondoa magonjwa, anaanza na kuondoa roho mbaya. Ndipo sasa unaingia kwenye kuzaa matunda. Wewe uliyeko hapa, Bwana anasema hivi, anaondoa aibu yako, na aibu ambayo mataifa walikuja nayo anaiondoa. Aibu iliyokuwa juu ya Israeli ilikuwa ni aibu ya Wamisri. Mungu akasema hawawezi kuimiliki nchi na hiyo aibu. Ilibidi kwanza Mungu aipige aibu, aiondoe hiyo aibu, ndipo waanze kula vilio vya nchi. Na wewe hivi jioni ya leo navyoongea hapa, Bwana anaiondoa aibu juu yako. Bwana anaviringisha ugonjwa juu yako. Bwana anaviringisha mapooza juu yako. Bwana anaondoa mapooza ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako, kwenye mikono yako, kwenye afya yako, kwenye tumbo lako, kwenye kila project zako. Bwana anaondoa mapooza ili wewe usije ukaingia kwenye baraka ukiwa na mapooza. Maana mapooza yakikufuatilia kwenye baraka za Mungu zitaharibiwa. Lazima vyote viondolewe. Sema vinaondolewa kwa jina la Yesu. Vinaondolewa kwa jina la Yesu. Nisomee ile 36 kuanzia mstari wake wa 8 mpaka wa 9.
Yenu, maana wakaribu kuja.
Maana wa karibu kuja.
Mstari wa 9.
Anasema, tazama,
Maana tazama, mimi nimesimama upande wenu,
mimi Mungu nimesimama upande wenu,
nami nitawaelekea nanyi,
nami nitawaelekea,
mtalimwa na kupandwa mbegu,
na ninyi mtalimwa na mtapandwa mbegu, na mbegu itakomaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana maisha yako, kile utakachokifanya, matunda yake yataonekana. Wewe utafanyika shamba lenye rutuba. Ina maana utakavyovifanya vitafanikiwa. Bwana anasema ninyi atawafanya kuwa shamba, nanyi atawapanda mbegu, na hiyo mbegu itazaa. Ni nani anaongelea? Anaongelea wewe utakayeliamini neno la Mungu. Neno la Mungu likija kwako linakuja kama mbegu. Haleluya. Na wewe ni shamba linalopokea mbegu, na hili neno la Mungu linapokuja ndani yako, kuna matunda linaenda kuyazaa, kuna ufalme unaenda kutokea, kuna vitu vinaenda kuvuvuka, kuna habari njema unaenda kuipokea, na wewe utazaa kama shamba lenye rutuba.
Lakini tukiangalia hawa Israeli walikuwa ni shamba lisilo na mbolea wala rutuba, lakini Bwana akasema, mimi Bwana nitakuwa pamoja nanyi, nami nitawafanya kuwa shamba, nitapanda ndani yenu mbegu, na hiyo mbegu itazaa, tena itazaa, nanyi mtafanikiwa. Yawezekana ulitengenezwa kama shamba la mapooza, ila mimi jioni leo natangaza ya kwamba hakuna mapooza tena ndani yako wala juu yako, bali Bwana anaenda kuipanda mbegu upya katika maisha yako, na mbegu ambayo Bwana anaenda kuipanda inaenda kuleta uzima kwa kila kitu utakachokifanya. Mbegu ambayo Bwana anaipanda inaenda kuleta uzima mpya katika maisha yako. Hii mbegu inaenda kuleta afya katika maisha yako. Hii mbegu inaenda kuleta kibali chako. Hii mbegu itasababisha kibali chako king'ae kile unakoenda, na utakachokifanya kiweze kufanikiwa. Ni matokeo ya hii mbegu. Sasa inabidi uwe shamba la uhakika, maana kabla ya kupanda mbegu kuna kufyeka. Ama wanasema kule Wagogo wanatumia neno kuberega. Unaberega shamba kwanza. Ukishaliberega shamba vizuri, ndipo sasa unakusanya yale majani, yale makapi yote, unayachoma moto. Ukishayachoma moto, unaanza process ya kulima. Ukishalima, shamba linakuwa safi, ndipo unapanda mbegu. Sasa Mungu anahitaji pia usafi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni shamba na Mungu anasema nataka kupanda mbegu, lazima uwe safi kwanza. Lazima ujitakase kwanza. Lazima aibu iondoke kwanza. Lazima miiba yote iondolewe kwanza. Maana wewe ni shamba, lazima wakuberege, lazima wakutengeneze, lazima ulimwe, alafu mbegu ipandwe. Ikishapandwa utazaa matunda. Kuna mtu atazaa matunda hapa. Kuna mtu anaenda kuzaa matunda hapa. Kuna mtu ambaye anapandwa kama mbegu, na hiyo mbegu inaenda kukua, hiyo mbegu inaenda kuzaa. Kuna mtu hapa anaenda kufanyika shamba ambalo Bwana atajivunia, ambalo Bwana ataachilia baraka ndani yake. Hakuna kitu kizuri kama Mungu kuachilia baraka ndani ya shamba. Isaka alivyokuwa yuko kule katika nchi ya Gerari, Biblia inasema kwamba watu wa Gerari njaa nayo ikawapiga. Isaka Mungu akamwambia, usiondoke kwenda Misri, bali nenda pale pale paliko na ukame, mimi nitakuwa pamoja na wewe, na uipande mbegu yako. Na Isaka alipoipanda ile mbegu, mbegu ikazaa vipimo 100 juu ya 100. Akabarikiwa sana na akawa mtu mkuu katika nchi ile, wakamheshimu na kumwogopa. Akafukua na visima vya baba yake na vingine akavichimba mwenyewe, maji yakatokea mengi katika Gerari. Biblia inasema wakaanza kumuonea wivu kwa sababu ameitwa mbarikiwa. Acha nitangaze hivi, ndio maana nimetangulia kusema maadui zako wakachimbiwe kaburi, wakajizike wenyewe, maana wewe ni shamba linaenda kuzaa. Hili neno linavaa mwili, wewe ni shamba litakalozaa. Hutokuwa na mapooza tena, bali wewe utazaa. Wewe ni shamba litakalopandwa ndani mbegu, na hii mbegu itazaa, itakomaa, itavuna vipimo 100. Haleluya! Na Bwana atakufanya kuwa mtu mkuu. Kinachokupasa ni kulisikia neno la Mungu na kulitii neno la Mungu.